Mzuri.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani? Huyu ni mshindi wa Shika Ndinga eh? Ndio umechukua bodaboda wewe?
Ndio. Yeah.
Iko barabarani au bado umeiweka nyumbani unaitazama?
Iko barabarani na nishaanza kunani kuendesha na maana nachukua abiria.
Kuingiza hela.
Ah, unaendesha mwenyewe na ndio umekuja nayo hapa.
Yeah. Sijakuja nayo kwa sababu kule njia zimeharibika sana.
Njia mbovu.
Mm.
Wapi huko?
Ah, pole sana.
Kule Kinyerezi.
Ah, kwa Kinyerezi.
Mm.
Kwa majina waitwa nani?
Kwa majina naitwa Abasi Awadhi Shekaoneka.
Abbas Awadhi Shekaoneka
Shekaoneka.
Yeah.
wa Kinyerezi huko. Aha.
Naishi Mwananyamala ila nimeamua kwenda kufanyia kazi kule kwa sababu yaani ni mazingira ambayo kiupande wangu mimi yamenipendezea kufanya kazi.
Maraisi, okay.
Ah.
Sasa Shika Ndinga inakuja hapa Dar es Salaam Finali, umejiandaaje?
Finali yo.
Mbinu zile zile ndo utazitumia ama umeongeza mpya?
Unajua kwenye yale mashindano, yani kikubwa hasa hasa ni kwamba yani inatakiwa kutumia akili nyingi sana. Unaweza ukawa unatumia mazoezi lakini ukaingia katika ile shindano ukaja ukafeli.
Ukafeli.
Kwa hiyo sawa mazoezi kwamba inatakiwa ufanye mazoezi ndio, lakini na inatakiwa uwe na uelewa wa kutosha sababu
Mm.
Maarifa.
yeah.
Mm. Kwenye pikipiki nilikuona umezima huku ukishika ndinga, si ndio tutakubeba kabisa ndugu yangu. Mm?
Unajua siku ile kilichonitokea mbele yangu mimi, yani sikuamini kwa sababu wakati naondoka nyumbani,
Mhm.
Au ulivyoshinda ulizimia?
Ah, alianguka kwanza kidogo.
na maana wakati naondoka nyumbani nimepanda daladala, lakini wakati narudi nyumbani sasa, wakati naenda yani kwenye mashindano nimepanda daladala, ina maana wakati narudi na pikipiki yangu na usafiri wangu ina maana.
Na pikipiki yako.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani pale yani kwa mawazo ya haraka haraka yani ikabidi nizimie kwanza.
Ukawa kama hauamini, ukahisi unaenda dunia nyingine, ukazimia.
Yeah.
Nani? Ndinga wewe ndo tunakupeleka Muhimbili. Mungu akufanyie wepesi bwana uweze kufuzu eh?
Una mke? Una mke na watoto?
Bado sijaoa ila sina muda mrefu sana.
Ah, mchumba unaye?
Ushapata yani boda boda imekuwezesha.
Mtarajiwa yupo.
Alikuwepo kabla ya bodaboda lakini.
Alikuwepo ila bado nilikuwa najipanga.
Ah, tumekuwezesha ndugu yangu, tumeshakutafutia na mahari. Ah, jamani. Ah, tumemuongezea babu.
Kama hujapata huyo binti ana pa kuegemea.
Swebe, hivi unajua kuna mtu ameshatoa mahari kwangu eh?
Unajua blaza, masuala ya wanawake sio masuala ya kukurupuka.
Ndio, ndio tutaka kuone.
Ndio.
Sababu unajua unaweza ukaoa alafu ukakimbia mji kabisa.
Basi subiri, basi subiri kidogo.
Sawa.
Uhondo.
Haya, mshindi wetu wa Shika Ndinga kwa upande wa kiumeni Dar es Salaam eh. Ulikuwa unasema kuna ndugu yako alioa mke bila kupanga panga, kajiolea olea tu, akamkuta yapi?
Kakurupuka kakimbia.
Kakurupuka alafu mwisho wa siku akaja akakimbia mwenyewe.
Ah.
Unajua masuala ya wanawake ni mazito sana.
Mazito.
Ina maana kama unataka kuoa, hebu tulia kwanza.
Uwe mvumilivu. Ndio.
Tuliza kwanza mambo yako kwanza.
Usikurupuke.
Angalia kwanza na mtu mwenyewe kwa sababu kuna wanawake wengine wana matatizo.
Sana, sana.
Jambo la kuoa,
Abasi ulichoongea sana.
jambo la kuoa sio kama kwenda dukani na kununua kitu na kuondoka.
Ndio, ndio, tutulie kama mimi nilivyotulia vile.
Kwa hiyo yule ni mke. Kwa hiyo kama ni mke lazima kwanza umwangalie, je, mwanamke mwenyewe ana mwelekeo?
Ndio.
Kwa sababu mwanamke tunaambia
So
Unaongea wewe, anaongea basi.
unamsikiliza Abasi. Anatia miradi.
Ana mihemko.
kwamba mwanamke ni kitulizo cha
Wewe si ushaoa?
Sawa.
nafsi. Yaani mwanaume anapokuwa ametoka zake ameenda zake kazini, kwa maana labda pengine kwa sababu kuna wakati mwingine wanaume kazini wanakutana na mengi, labda pengine amegombana na washikaji zake, labda pengine mambo ya kazini hayajakaa vizuri, mtu anarudi nyumbani na stress, alafu sasa utakuta yani mwanaume anaingia ndani, mwanamke ndo kwanza anamshikia kiuno.
Ndio. Ndio.
Anaanza kumwambia mimi sijala nyumbani hapa, sijui ni mambo kibao.
Waluwalu hao.
Yeye badala kwanza amtulize kwanza mumewe, kwanza amuulize kwamba labda mume wangu amekutana nini kazini. Ndo kwanza utakuta anaanza kumwambia mambo ambayo hayaeleweki huku na huku.
Anamsimulia ugomvi mtaani, nani kagombana na nani?
Sofia, unasikia hizo tabia?
Ndio maana sisi kule nyumbani kwetu Tanga sisi baadhi ya wale wanawake ambao wamefundwa wanajua sana mapenzi.
Woyo!
Mume wake anapokuwa anarudi kazini anamwangalia kwanza mume wake yupo kwanza katika hali gani.
Ndio.
Unaona, anatakiwa yaani mwanamke anatakiwa usome alama za nyakati.
Sasa hiyo Tanga gani? Maana Tanga nayo ina watu wengi.
Unaangalia Tanga yote kijumla.
Huyo Mdigo unayemzungumza Msambaa ama
Ila sasa pale Tanga napo sio kwamba kila mwanamke anajua mapenzi.
ndio ulikuwa unanichtua mimi.
Kuna baadhi ya makabila. Kuna baadhi ya makabila. Sio kabla pengine ni wanawake wote wa Kitanga wanajua mapenzi.
Huyo wa kwako wa wapi huyo unataka kumuoa?
Huyo nataka kumuoa mimi ni sio mtu wa Tanga, nimeamua tu kidogo nibadilishe kidogo na nini mazingira.
Mzigua.
Wa wapi?
Ni mtu wa Tabora.
Ah! Ama umepata mwanamke.
Mapenzi anayajua.
Umepata mke?
Ni Mnyamwezi.
Wa Tabora.
Yule mimi nilichompendea yule mtoto ni kwamba yani Ana sifa za kiucha Mungu.
Ndio, ndo tabia, ndo watu ndo
Ah, ana tofauti na mimi.
Yaani kwa sababu dadangu mwanamke tabia, mwanamke sio sura, kwa sababu sura hata mbuzi pia anayo.
walivyo hao. Eh. Ndio. Anayo.
Niambie tuende kwenye tatu mzuka ukaka na
Anayo. Wewe nataka ushinde gari wewe.
Tabia bora katokea Tabora.
Ushinde gari.
ila bwana, wanaume ni selfish sana. Kila mtu tufanyiwe, mkirudi kazini unifanyie kingi, kifanyie.
Ah.
Nyinyi mnatufanyia nini?
Wewe endelea na tabia zako hizo hizo tuone kama utakaa na mume wewe.
Hamna. Unajua mwanamke sasa katika dini yetu sisi ya Kiislamu, mwanamke kapewa nafasi kubwa
Nyinyi mnatufanyia nini? Kiburudisho hicho kwangu mimi tu.
Ya kumlea baba.
sana.
Sasa mimi simjui.
Jamani, ulikuwa ni uhondo, tukutakie Jumanne njema.